Habari zenu?
Salama dokta.
Mimi ndio nilikuwa nasubiri majibu.
Dokta, mbona kama umechelewa sana?
Nisile.
Kwani ulikuwa umeenda wapi?
Nimeenda kula.
Ah, una masaa mawili kweli dokta?
Eti jamani.
Sasa si mmekuja kupima, mimi naenda kula, mambo mengine nikirudi tunaendelea
Sawa,
Kumbe sisi
tulipoishia.
majibu, nasubiri majibu.
hatuhisi njaa.
Nitawachoma sindano nyinyi.
Ah, sio
Nasubiri majibu.
Majibu ya wewe unaitwa nani?
sawa.
Dulu.
Duru. Ah, wewe ndio ulipima ukimwi? Si ndio? Duru si ukimwi? Unao. Wewe ukimwi unao. Na kilicho kukosti tumepima na mkojo, tumeangalia magonjwa yote ya ngono unayo. Una ukimwi, kisonono, gono, kaswende.
Dokta, ukaongelee ndani.
Niongelee ndani wakati ndo alichokilima. Ukilima kitu kikipanda ndo utachokivuna. Ya nini tuongelee mambo ya siri?
Sasa si kwani unatuambia sisi?
Umalaya ndo umekusababisha haya yote yatokee. Umalaya umeendekeza wewe, hujazaliwa nao.
Hamna watoto wanaipita huku jamani.
Sasa hivi kula matunda mengi, fuata na masharti ya daktari.
Ah, ila dokta hiyo sio sawa.
Dokta samahani. Sio unanikumbuka?
Nani jina?
Mimi ni yule ana shida ya vidonda tumbo.
Vidonda vya tumbo. We pia una vidonda vya tumbo, lakini wewe umevipata kwa kujitakia.
Dokta, sasa basi twende ndani.
Twende ndani nini hili ni la kuficha? Wewe umeendekeza mapenzi. Mapenzi mama ndo yanayokuua kwa sababu akili yako yote umeiweka kwenye mapenzi. Sasa na kibaya zaidi unatembea na wanaume wasio na hela.
Dokta, punguza sauti.
Sio sauti, naongea ukweli kwa sababu ni kweli. Unatembea na wanaume wasio na hela, ndio maana unapata mawazo, wanakutumia, wanakuacha. Lakini ukitafuta matajiri utapona huo ugonjwa wako. Miguu yote miwili ukienda umeingia, ndio kinachokukosti. Unamtumia mtu message 10, yeye anakujibu moja. Unatuma message asubuhi, anajibu jioni, kwa sababu wewe wanaume wako hawana hela, watakuua.
Dokta, samahani.
Wewe mwenye ukimwi njoo.
Hawa wangetupisha basi ili tuongee kiofisi zaidi.
Kaka wewe si uongee tu, mimi nasubiri dawa.
Wewe
Mimi niko na mke wangu hapa. Ningeomba watupishe kwanza tuongee kiofisi zaidi.
Nikumbusheni shida yenu kwanza.
Ni vizuri tungeongelea ofisini.
Tuongee tu.
Dokta, sisi unajua
Acha.
Mimi niko na mke wangu.
tatizo langu mimi si ulinipima dokta.
We ndo wa mimba? Wewe hujui kama ushiki mimba? Si umetoa mimba tatu. Unategemea nini? Wewe ulitoa mimba tatu na za wanaume wengine. Huyu wewe mzee, naomba nikufichulie tu siri. Siwezi kukaa na siri. Wewe uwezo wa kumpa mtu mimba nini? Hana. Hilo si linajulikana. Uwezo wa kumpa mtu mimba huna. Na hii mimba dada ambayo umekuja kuipima sasa hivi imeharibika.
Dokta, lakini si
Lazima niongee. Lakini kwa kuwa mimi ni daktari, twende ndani nikakupe mimba nyingine. Sawa?
We dokta chizi nini?
Unakoelekea sasa unaenda kunikosea heshima.
Nini sasa?
Hivi jamani, huyu dokta mnamuelewa?
Sasa
Huyu kwa kweli ana matatizo ya
Huyu mnamuelewa?
kosa langu liko wapi?
akili huyu.
Wewe toka awali nakuona hapo kwenye majibu yako ni ya kipumbavu pumbavu. Si unataka ukampe mimba?
Mami, huyu mtu ana tabia naye siku nyingi.
Twende basi ukampe nyumbani kwangu.
Kwako vipi sasa?
Twende.
Sasa kwako mimi ni daktari, naweza kumpa mimba tu chapu mambo.
Wapi?
Huyu dokta ana
Wapi?
Njoo ofisini sasa naongea.
matatizo huyu jamani.
Mnamuelewa huyu dokta?
Nawapiga sindano.
Huyu dokta
Njoo nikakupe mimba nyingine bwana.
Niache, niache.
wewe unataka ukampe mke wangu mimba? Haya, twende.
We chizi nini?
Sasa twende wapi?
Twende.
Ofisi yangu.
Twende.
Peleke.
Wagonjwa, hebu njooni mnisaidie bwana.
Mbebe. Mbebe.